KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Timu zote mbili wanaume wamekwisha ingia ndani ya uwanja, ndani ya Save Sport. Si wengine ni Etoile pamoja na timu ya Young Boys. Wote wawili wanakuja kusaka pointi tatu za muhimu. Etando Legend wa Young Boys amepita hapa akitusabai. Bila shaka mambo si mabaya. Chazi Msambi Lengelela wa KASACO Media na kuja kukuwakilishia kila ambacho kinachotakiwa huu upate muda huu. Vikosi vya timu zote mbili tayari ninavyo hapa, nikianza na kikosi cha Etoile ambapo kipo chini ya mwalimu Kilozo ambaye aliwahi kutamba kwenye timu mbalimbali ndani ya Afrika Mashariki hapa. Ferdinand namba 30, Feruzi Ismail Ali, Feruzi Machambe, Sije Save Evarist Wilonja Jerome, Rashidi le kapteni, Chanja Hassani Kamnobe, Richard pamoja na Tumba Etonda ya Young Boys. Yupo Estashen Ndume amesimama leo katambulishwa kwenye mchezo. Dekaf Mwenyi Majiji mzima Heritier ya Yusufu Mamboleo Mayuto Vitale Pascal pamoja na Candidate. Naam. Tayari hapa picha pamoja watu wa Etoile, Ismail akiwa pale akiwaita wenzake wapigwe picha pamoja. Kasako inawaeleza kaeni vizuri tu, haina haja ya simu. Wanamuinua kocha Kilozo Tumba mwanaye naye yuko pale, mchezaji wa Feba ametukinga kidogo hapa. Okay, tayari kandanda imeanzishwa hapa kwenye uwanja wa Save Sport, timu zote mbili zikija kuchukua pointi tatu, ambapo kila timu hapa wana pointi moja moja, tofauti na timu ya Club United ambao wana pointi mbili, ambao wanacheza na vinara wa kundi hili ala mauzo Dragon City. Chazi Msambi Alingelela kwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Dakika 45 za kipindi cha kwanza tunazianzisha hapa. Chifu bado anao Chifu again, anaweka chini chini, anamimina maji kula hatari, anafuata kwa kasi Mambou, anauinua huko, lakini umekwenda mjini, inakuwa ni goal kick. Chifu anapiga namba 8. Watu wa Young Boys akina Democracy, kiongozi pale ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Elize Mapesa wa Fiatimu kina Major. Haya, boli imewekwa huko, anafuatwa haraka haraka na Mwenyi Ebwela Mwenyi anajuajua akitafuta Vitale, lakini Isma cheza pale, lakini tayari mkwisha lamba ardhi ya nje uwanja, ni wakurushwa, faida kwa Young Boys. Mwenyi na kwenda kurusha. Haya, wanaanza haraka haraka, nawanzisha kando huko, boli anayo Yusuf. Yusuf anaweka pembeni akitafuta Nyamagana namna gani? Isma anainua huko, lakini Tielo block maridadi anauanzisha tena huko, chukua boli ile pale, namna gani? Pascal anzisha tena taratibu, Pascal baada ya kunyoa zile dread kabadilika kweli kweli, hata uso wake na ameonekana kunenepa. Na nitazama mara mbili mara mbili, Pascal kweli au kona?
No corner, no corner. Kibendera, ona kibendera.
Kibendera anasemaje? Refari anasema ni kona. Niliona mimi. Rejeko bado zinafanya kazi hapa. Mwamuzi wa kati akiwa ni Bwana Amisi na ruhusu ipigwe. Pascal Nujaza chini chini huko na ndani ya box. Oh! Hey. Candidate goal kick. Goalkeeper Ferdinand Feruz alikuwa anatazama tu. Si je savais. Taratibu pembeni pale kwake Chanja. Anaanza pembeni huku anaunasa vizuri Wilonja Jerome. Katikati kule akinitafuta namba 9 na kwenda nao Richard. Richard bado anavuka uzio wa kwanza, foul. Free kick.
Na ameutenga pale Rashidi takopata ushindi wa haraka haraka wakati tiketi ya kuingia kwenye hatua ya 16 bora. Emeli Alliance wa Young Boys anatamba pale. Haya, free kick TD mimina kuna gongwa kichwa na Tielo. Rashid tena anauanzisha pembeni huku, chukua vizuri pale Wilonja anamimina huku, lakini hakuna mtu. Estash anakuwa wa kwanza golikipa. Haya, wanaanza haraka haraka kwake Dikafe. Dikafe chunga pembeni huku kwake Vitale Nyamagana anaanzisha tena nyuma huku kwake inua tena huku, lakini namna gani anababatiza huku, boli inaanza na goalkeeper Ferdinand Feruz. Isma Wilonja Jerome Richard Wilonja Ismail zisha huku nagongwa kichwa Chifu we Telo inua pembeni kwake Majiji mama Majiji mzima amepoteza ball. Haya, wanaanza vizuri katikati uwanja, namna gani bodi walayo Chanja anainua vizuri huku, no offside, fuata kwa kasi, lakini mambo leo kauacha, ni goal kick. Akakajua nakasikia rara, lakini madaktari wanasema ukisikia jua raha hivi tayari ushazoa malaria. Na umwaje malaria na wakati bado sijatangaza dabi ya El Clasico R1 na Q1. Amna, siwezi. Haya, Vitale Nyamagana, Vitale again anaweka pembeni huku kwake Pascal, hatari Pascal finya mali ile pale, tayari shuka lipo juu, goal kick. Seli Mwamba yuko pale akiweka mambo vizuri. Asema chazi na mimi ni tajitaji mara moja moja hapo, kazi yangu iweze kufahamika vizuri nje na ndani ya Tanzania. Haya bwana, haya boli wanayo Chifu Dikaf mimi nako, lakini unagongwa kichwa kizuri hapa na Isma, mevutwa pale, foul. Cheza mazambi pale mambo leo. Rastaman Wilonja Chanja Isma shusha boli, no offside, ametoroka nao Richard Chidi Chidi boy Richard anaanzisha pembeni pale, hatari chini chini, oh! Ay! Hey, hey. Mwenyi chukua boli ile pale, wanaanza tena huku Dekafu. Shambulio moja kali sana ambalo lilifanya vijana wakilozwa hapa heka heka ndani ya box, lakini ndo hivyo tena, jaribio bado alikuwa vizuri. Dekafu anaanza haraka haraka kwa Kimamboleo, hatari. Mamboleo anazongwa zongwa kule na Everest. Mambo shusha chini chini, oh, cheza kichwa Isma, good save, corner. Hey. Mchezo una pressure kweli kweli, mashabiki si wengi, lakini mchezo umo, boli inatembezwa kweli kweli licha mvua. Kuna mvua amna. Vumbi kuwa kali. Haya, wanaanza kona haraka haraka, Chifu dumbukiza kichwa pale, namna gani hatari, ona inuliwa, lakini bado imebao babatiza mtu pale. Haya, Nyamagana Vitale Chifu na uinua vizuri huku, tuliza vizuri, no Telo Chifu sasa, hatari namna gani? Oh, mambo leo Chifu tena anaweka pembeni huku, hatari, amepoteza. Hassan batiza mtu pale, inakuwa ni kurushwa. Tumba Faida kwa Young Boys. Wanarusha haraka haraka pale, namna gani mambo leo. Mtoa mje tena wa kurusha, faida kwa Young. Amejinamia pale namna gani? Alikuwa anaweka kiatu chake vizuri, walimkanyaga. Dikafa anarusha haraka haraka. Boli ile pale, haya. Pascal Dikaf inoa huku, Isma anacheza kwa kichwa. Tenga pembeni pale Ulonj. Chifu wanao hatari, kaucheza pembeni Pascal. Hatari namna gani? Anawazisha pembeni huko lakini amepoteza ball. Shika vizuri Richard, lakini umechukuliwa tena. Namna gani? Eka eka zile candidate. Kawacha pembeni huko unatengwa. Mwinyi kwenda nje. Goal kick. Ferdinand Feruz. Pascal Isma mwenye anacheza kwa kichwa pale. Chukua vizuri candidate. Anawazisha nyuma kwake Tielo, mrisi wa Pamba ambaye alitokea timu ya Liondika. Tielo anaumimina huko lakini Isma anatoa nje. Kona. Kwa kona ya ngapi? Ya pili kwa Young Boys. Dakika 10 tayari zimekwisha katika kipindi cha kwanza. Ngoma bado ni nagwa 0-0. Haya, kona pandishwa vizuri kule, cheza heda nzuri kabisa pale, dumbukiza Chifu, goal kick. Ferdinand Feruz Ferdinand kawanza pembeni, si je savais, ningejua. Shusha boli, Dekafa amekataa. Boli inachukuliwa katikati uwanja, Chifu again anautema pembeni hapa, hatari namna gani? Boli anayo Pascal, Pascal again, Pascal! Oh, bado namna gani ndani ya boxi, cheza vizuri goalkeeper. Mchezaji upo chini pale Wetwale. Haya, amesimama sababu boli iendelee. Namna gani leo Ismail hayupo vizuri. Isma kwenye huu mchezo bado hayupo vizuri na ni mchezo wa muhimu sana kwa huu. Haya, kona Pascal jaza huku namna gani? Hatari chini chini, unaingia tobo pale lakini unakataliwa. Pascal jaza, cheza vizuri goalkeeper alinesa pale kama helikopta. Feruzi we. Aya, Ferdinand nawazisha kwa shuti fupi pale, Chifu ka block Nyamagana, lakini Sumaili amesimama. Haya, Pascal anacheza kwa kifua namna gani pale katikati uwanja. Haya, Tumba kautenga pembeni pale, faulo amemkanyaga watu wawili kwa mtu mmoja. Najicheki tu kwenye kidole kile. Isma anaanza haraka haraka, Telo naondoa jaribio lile. Chief anaangalia Tenga pembeni, mambo leo, mambo namna gani? Utepu upo juu kwamba alizongwazongwa, ni foul. Anaanza haraka haraka kwa Ketielo, anaumimina huko, lakini unachezwa kwa kichwa, block tena kichwa kingine pale. Feruz Machambe mwenye utepe tayari upo juu, offside. Ni Mputu ambaye ni shika utepe line tu, chanja katikati kwa Kiwilonja, bato nzuri kabisa hapa kwake Richard CJ Survey anashusha juu juu huku akimtafuta namba 8 Hassani Kamnobe. Hassani wawe makini sana, namna gani Hassan? Offside. Alikuwa kipwenga kimesikika, cheza mazambi pale Dikafe. Evarist anaanza vizuri huku, Evarist jaza huko, lakini amecheza kwa kichwa vizuri sana. Majiji amepoteza katikati, namna gani? Pesi imekuwa long. Chifu Kiumbe mwenye anachaza huku kwake Vitale Nyamagana, Vitale block nzuri, Vitale tayari shuka lipo juu kushukua nje ya uwanja. Kiwa ndo mwanzo unafungua TV yako, hii ni Kasaco Media bwana, ambaye inafuatiliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni pote. Ukitaka kuagiza vitu kadha wa kadha, kuna namba fulani ambayo utakayotumiwa hapo kutoka shop yetu ambayo ipo Kigoma pale mjini, maji na kadhalika. Agiza tu vitakufikia mpaka nyumbani kwako. Kazi ya Papa Chile Sangani, Baba Feza, ambaye anatengeneza yote hayo. Mwana Nyarugusu sio anahangaika. Pascal anazungusha mtu, kaweka mtu kizunguzungu pale. Mwenyi Pascal jaza huko, lakini amekataa hapa. Ulonja Jerome shusha pembeni huku kwake Hassan Kamnobe. Hassan bado anatembea na mtu Hassan, nazungusha wa kwanza, chifu kakubali pale, kawacha pembeni huku. Haya, Jerome amepoteza ball, Dekaf shusha huko, lakini anagongwa kichwa na CJ Save. Evarist Ismail chenga kwanza na kalipisa Ismail offside, umekwisha tena pale Richard. Haya, wanaanza haraka haraka, anaumenya huku kwa Kimwenyi. Mwenyi bado, Mwenyi again, utenga pembeni huku Yusuf, sio Yusuf Kagoma, jaza kwake Mambo, umekuwa mrefu kweli kweli, inakuwa ni goal kick. Kwenda dakika 24 kipindi cha kwanza, ngoma nagwa hii namna gani? Vitali Nyamagana kakanyaga kichwa cha nyoka, boli imekwenda. Jerome Ulonja chanja kashindwa kublock. Mwenyi anaangalia, anamwambia tumeze mate kidogo. Yusuf Kagoma, Pascal Majiji mzima, Tielo, Chief Kiumbe, Chifu naambia sogeni huku. Pascal Vitali Nyamagana, Chief tena chonga pembeni, lakini alikuwa ameona vizuri. Kandida alikuwa na tafakari labda anaweza akachomoka pale, lakini alisinzia. Mawazo ya kwenda vizuri hawajambatana, kwenda mje. Ferdinand Feruz, Isma Chanja Feruz ka Sishe Save chukua tena Ferdinand Feruz kamwaga mje. Boli ya kurushwa. Narusha haraka haraka Pascal anaujaza huku, Chifu anachezwa kichwa. Haya, boli hiyo pale ame slide vizuri sana na kuokoa mpira. Pa namna gani Nyamagana Pascal kautenga pembeni. Watoto wadogo sana lakini wanacheza boli nzuri sana. Isma kamwaga mjo na kwa kurusha, kipimo kilikuwa kirefu sana, alikuwa amemuona vizuri Tumba, lakini imekuwa mrefu, karusha ovyo mwenyi megeuka kurusha upande kwao. Wilonja block nzuri pale Rashidi Tumba anajaza huko, hatari namna gani, cheza acrobatic telo, sogeza tena kichwa, free kick alisukumana pale Pascal, free kick sehemu hatari sana, tengwa kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Haya, ukuta huo, Ismail chini chini pale, no offside. Dakika 27 kipindi cha kwanza, Etoile wanawainua mashabiki hapa. Wachezaji wa Young Boys wanalalamika kwamba ni offside, lakini ulipitishwa maridadi ndani ya box ukambabatiza mchezaji mwingine wa Etoile pale moja kwa moja. Sasha kuwa na la kufanya, alishuhudia nyavu zikiwa zinamzomea nyuma, alisikia wao mgurumo mkubwa, tetemeko la ardhi la tsunami. Etoile moja, Young Boys bado hawajapata kitu. Kipindi cha kwanza dakika na kwenda 28. Ulimpata nani? Namba 10 ndio boy. Haya bwana. Okay, si kwa unyonge wamelianzisha Young Boys. Matokeo yakiwa hivi basi Young Boys atakuwa amekata tamaa kweli kweli, tabakilia kwenye makundi, tendo ambalo si mara nyingi sana kuwatokea kubaki kwenye magroup haya. Hasani mwaga pembeni kule, Chanja aliinua vizuri, hatari namna gani? Offside tayari amekwisha naswa Rashid ambao anamuita Boeing.
Young Boys ile timu ina stress.
Young Boys bado hawajakaa kwenye fomu ambayo tunaizoea miaka yote ilingani. Pascal Ndaro, Vitali Nyamagana, Chief Kiumbe, Pascal Yusuf Ndaro, Pascal Vitali Nyamagana na mimi akitafuta Chief lakini amekataa hapa.
Tielo Mwenyi Ndaro uanza tena taratibu kabisa huku mzima Majiji dumbukiza huku nagongwa kichwa kizuri hapa na Feruzi Bianombe. Namna gani Farao jaza boli ile pale, lakini hakuna mtu. Telo kajikuta peke yake, anamwaga pembeni huku kwake Njiji Majiji mzima Majiji anazongwa zongwa pale, faul. Namwambia weka kwanza boli itulie, afu ndio ucheze. Refa anauondoa mje, leteni mpira mwingine. Dakika 30 zimekatika kipindi cha kwanza. Yusuf anajaza huku Ndaro fata huku Mambo Ndaro unakwenda mje, ni goal kick. Mchezaji wanapasha kweli kweli hapa, joto linawatoka. Anasema vipi kocha, tayari au tamaliza pumzi yote hapa mje jamani. Tielo kautoa mje mwenye, unakuwa wakurusha faida kwa timu Etoile. Wanarusha haraka haraka hapa, Jerome Ulonja Tumba, block nzuri pale, dumbukiza tena Tumba we offside tayari. Haya, Dekaf Chief Kiumbe jaza bola, ameslide vizuri, lakini bado ulikuwa hujamfikia Mambo. Anaanzisha tena huku, chukua boli vizuri, Richard kaudumbukiza pembeni huku. Haya, wanakwenda offside tayari, utepo upo juu, wakwisha naswa pale. Hassan Kamnobe wanataka kufanya mabadiliko vijana wa Etoile. Haya, boli inapelekwa kule hatari. Vitale Nyamagana, Vital Sisho Safi ameondoa jaribio lile. Tumba anamimina kule, lakini Tielo kajikuta peke yake na uondoa mjenja ambaye ameona ni rahisi ni wakurusha kuelekeza upande wa timu Young Boys. Boeing visha mtu kikoi kimekataa. Hassan offside. Haya, Mwenye anaangalia Tanzania nani? Dumbukiza katikati pale namna gani kandi na anazongozongo, lakini boli anao namna gani? Simama vizuri pale Ismail. Jitu kwelikweli hili. Isma adumbukiza, lakini bado Esther ametoka kwanza namna gani? Oho, bado acrobatic nzuri unaokolewa na Telo. Narudishwa tena. Wanaanza tena haraka haraka. Nyamagana Vital anaanza nyuma kwake Dikaf. Dikaf na ball. Mimi na chini chini pale umekataliwa, slide nzuri sana. Tumba jaza huko kwake Farao Hasani. Hasani anafinya mali pale Hasani. Angalia Tanzania nani Kamnobe. Hasani Kamnobe weka katikati hapa Ulonja. Anautanguliza pembeni pale Tali Boeing offside. Pamechangamka. Etoile ni hatari kweli kweli. Dakika mbili zimeongezwa. Haya, wanaanza haraka haraka, Yusufu kwa Ketelo.
Chief Kiumbe Dekaof Masango chini chini akimtafuta Vitale hatari. Kona. Kona hiyo amepata. Haya, tazama kona inakwenda kupandishwa ndani ya zile dakika mbili zilizoongezwa. Wote ameswata kugonga kichwa, mpira umewavuka. Pascal ujaza huku Dekafe au cheza vizuri
Toke tu.
Ndarwe Fedra Feroz jaza huku mwani, muda wote mpira unaweza kumalizika. Chief jaza kuna gongwa kichwa. Chief Kiumbe tuliza kwenye pakacha na waza nyuma kwake Tielo, chini chini huku Nyamagana Dekaf jaza huko, lakini umekataliwa hapa na Tumba. Haya, namna gani chanja chenga mtu wa kwanza wa pili. Haya, tayari nasema mkwisha wazibu sana. Ni half time, kipindi cha kwanza kimemalizika, ambapo timu ya Etoile wanakwenda kifua mbele kwa bao moja ambalo liliwekwa nyavuni na Boeing. Ulikuwa mpira wa free kick. Mimi ni Charles Msamia nikiwa na Selim Mwamba. Bye bye. Mtazamaji wa Kasaco Media, kipindi cha pili kinataka kuanzishwa hapa. Wachezaji wa Young Boys bado wanakunja goti hapa, sijui inaashiria nini. Shughuli inaanza, safari tumeianza dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Upo na mimi Charles Msambi alengelea nikiwa na Selim Mwamba. Dikaf kipwenga kinapulizwa kule, tafsiri kwamba kuna mchezaji yupo chini wa Etoile. Mbali kama ni Evariste. Yeah. Ni Evariste. Estache Ndume ndiye ana ball, anaanza haraka haraka pale kwake Tielo Yusuf Mwani Mwenyi Yusuf again Chifu Kiumbe Mwenyi tuliza boli ile pale, kaweka tobo, chukua boli vizuri, candidate anaanza nyuma tena huko kwake Tielo, mwaga maji pale Mwenyi mimina huko, lakini kaunasa vizuri kabisa pale kwenda ovyo. Pascal wanaanza tena vijana wa Kilozo, mimina kwake Boeing, meseleleka vizuri Boeing bado anao Boeing, napiga hesabu, anamwaga pembeni hapa, Chanja Chanja, cheza vizuri goalkeeper Stash aliutema kama anachota maji vile. Haya, Mwenyi block nzuri pale kwa Kiulonja, amemwaga mjini wa kurushwa na rushwa haraka haraka pale. Tielo Tielo bado anaangalia ataanza na nani. Tielo mpaka katikati pale, bado boli wanayo, lakini wameucheza huko kwake Yusufu, anautenga pembeni huko kwake Majiji mzima.
Chief Kiumbe Dekaf na mimino kule, lakini unachezwa kichwa kizuri na full back right. Haya, boli Caicedo jaza huku namna gani Tumba. Haya, wanarusha haraka haraka, mebabatiza mtu lakini tena umekwenda nje, wakurushwa tena, faida kwa timu ya Etoile.
Hivi. Hivi.
Yusufu cheza kwa refu, anasema tuendelee na boli. Wilonja Wilo anajaribu kutishia pale, namna gani amewekwa chini Tumba. Kasedo bado sijamuona Kasedo amepotelea wapi? Kawekwa kati. Haya, boli faulu hiyo kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys, wanaanza haraka haraka huku, cheza vizuri Telo. Telo anautenga pembeni kwa Kimwanyi. Mwenye Telo mwenye tena gana mwenye slide kule, lakini umekwenda mje wa kurusha, faida kwa timu Etoile. Ilonja anarusha haraka haraka kwa kichanja pale. Ilonja anacheza na chake na uanza nyuma tena huko namna gani? Isma papatu papatu chukua boli sasa. Haya, Nyamagana Vitale Vitale Nyamagana kapoteza boli, si Safi amesimama vizuri, kipwenga kinapulizwa tena, yupo chini pale mchezaji wa timu Etoile. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, sorry, kumraz tayari hapa timu ya Etoile wana bao moja ambalo linawatambulisha kwenye mchezo huu. Mashabiki wanasema fanyeni mabadiliko haraka haraka. Haya, wanaanza tena vizuri huku Chanja CJ Save zisha pembeni huku Feruzi Machambe anainua akimtafuta Kasedo. Machambe tena Feruzi nazongwa zongwa pale, Machambe unabutuliwa huku, Telo anaumiliki vizuri, anamimina maji huko, lakini namna gani Evariste Pascal chini chini anacheza kwa kisigino namna gani, bado hatari, offside. Kusha jenga banda na ilikuwa tayari amekwisha kushindwa. Young Boys hali si shwari. Dakika 10 zimekatika kipindi cha pili. Miamba miwili kutoka Young Boys wamekwenda kuinuliwa hapa kuweza kufanya mabadiliko, akwende kuchange ball, watafute bao la kusawazisha.
Atamusangane dabi ni dabi no sebesi otangolunda.
Caicedo nazongwa zongwa pale, boli imechukuliwa Chief. Chief anazunguka nao, anacheza kwa kisigino pale kwake Kagoma Yusuf natenga pembeni kule, boli anayo Nyamagana we Pascal jaza huku, hatari! Oh!
Aula anwanza.
Mamboleo Ndaro kona Tazama kona ya kwanza kuonekana kipindi hichi, kona ya pili kipindi hichi cha pili kwa upande wa Young Boys. Haya, ametambulishwa kwenye mchezo Shomari na amekwenda benchi Ndaro. Anachezwa chini chini huko unaokolewa. Rudishwa tena kule namna gani? Unapeleka wow! Cheza ntambapanya pale. Ah! Da. Taka kucheza pale Feruz lakini uligonga ntambapanya mpira ule pale ukakwenda nje. Haya, boli inapelekwa. Mwani mimina huku namna gani pale Pascal mkwajwa mbali sana, cheza vizuri kwa kipa Ferdinand. Mabadiliko mengine, Vitali anaitwa na ubao pale. Dikafe Nyamagana Vitalao, chezo unaokolewa. Dikaf tena namna gani, bado boli anayo lakini kawekea kizingiti pale. Haya, dhibiti boli ile pale. Haya, wanakwenda sasa, hatari. Oho, Farao Firauni Rao tena dumbukiza pembeni huku, chanja chanja again, chanja anaangalia chonga huku namna gani, bado tabu ipo pale pale. Kasedo kwa chini chini unaokolewa. Kasedo tena anainua ule goal kick, shoot off target. Kipindi cha pili amefunika mkwaju wa penalty. Ameuondoa, ni free kick. Ni free kick. Free kick amesimama nani? Yupo Chief Kiumbe Pascal pamoja na Tielo na ukuta wa watu wangapi? Watu sita. Free kick kama hiyo ndio ambao walipata faida. Haya, ameongezeka mwingine watu saba. Pascal yuko pale. Haya, Pascal. Pascal! Goal kick. Haya, wameanza haraka haraka. Isma Club United tayari wanaongoza kwa bao moja kwenye uwanja wa Mubanga Stadium. Offside Boeing. Dekafe shusha boli ile pale vizuri. Germain Kasedo simama vizuri boli ile pale, namna gani bado Chief Kiumbe sogeza tena kule, Mwanyi mwenye kene anamimina macho Pascal Good acrobatic We! Tumemwagiwa vumbi hapa, 1-1. 1-1. Hali si shwari. Dakika 20 kipindi cha pili, 1-1. Haya, wameanza. Caicedo foul kuchezwa kuelekezwa upande wa timu wa Young Boys.
Sasa kati mile we.
Tielo
Ndio Young Boys.
Chief Kiumbe weka mtu kikoi pale namna gani Payet. Inua tena boli huko hatari. Ashehe hatari. Oh, ndani ya box. Oh! Ah, Hassan Kamnobe. Speed ya boli ilikuwa ni nyingi sana. Ah. Faraoni Pascal nazongwa zongwa pale Valeo na tuliwa mje wa kurushwa faida kwa timu ya Young Boys. Germain Dikaf tolewa mje hapa na chanja, wanarusha tena utepe upo juu nini, nabidi utulie, kuna maelekezo anapewa pale Dikaf.
Messi! Messi!
Haya, wanamimina maji huku akinitafuta chanja namna gani, nazongwa zongwa pale Majiji bado nao kumbe kama wako na kenyewe kimo kifupi lakini mtata kweli kweli, wa kurushwa nini, mabadiliko Payet bench, Madilu mtoto wa Elize, mtoto wa Makela jaza kucheza vizuri. Ilikuwa bado natoa historia kidogo ya mtoto huyo mdogo wake na Swedi Makela, basi sasa hivi yupo Mamtoni. Haya, anainua vizuri boli ile pale, hatari Germain sasa anakwenda na boli, anasogeza mbele. Haya, spidi na mziki, Chifu anasogeza pembeni kule, Madilu anaunasa na mimina huku, lakini umekwenda mchekona. Kona chongwa vizuri kule, anagongwa pale, bado bado Dekafe. Oh, Chief Kiumbe, kona nyingine. Hey. Batu bato weka liweke. Hey. Hey.
Sabu ambao wameifanya hapa Young Boys nataka kuzaa matunda kweli, tusubiri tuone. Dakika 30 na ushere. Haya, kona nyingine anadumbukizwa na kwa kichwa wakati baba dekafe ya mtoto haikeshi, mtoto atumwi dukani. 2-1, hawaamini wanachokiona Etoile. Kocha anazidi kushangaa. 2-1, Etoile 1 Young Boys 2. Etando legend wa timu ya Young Boys anafurahi kweli kweli hapa, mstaafu wa timu ya Young Boys. Dakika za jioni hizi, dakika 33. Ni hatari kweli kweli. Haya, wanaanza vizuri, slide safi sana, Chanja Chanja anazongwa zongwa pale, foul. Mabadiliko Kadogo kwenda kutambulishwa ndani ya mchezo. Amekwenda benchi Chanja. Haya, wanaanza haraka haraka tayari. Oho, sije safe. Dumbukiza kuna namna gani, imekuwa ndefu na miminwa kichwa. Hatari kadogo. Kona. Hey. Hey, hey. Mabadiliko mengine, amekwenda benchi Evale Evarist, tambulisho kwenye mchezo Murula. Haya, kona najazwa huko, hatari, cheza vizuri kwa kipa Stashe, good save. Kona nyingine. Hey. Haya, kona nyingine, Boyinge tena anaijaza vizuri. Haya, amesimama. Kona takuwa ya mwisho hii, imekuwa fupi namna gani? Nasema rudilieni tena, niliucheza mimi kama refa. Ni wakurushwa.
Chaono mechi hawa chaono zone 14.
Haya, hatari. Cheza vizuri kule, cheza kona, gongwa kichwa, kona.
Chaono mechi yao zone 14.
Kadi ya njano kwa Chief Kiumbe. Amekwenda tena Boeing, mtaalamu wa kuchonga.
Bala
Haya, tazama kona.
Boing tena dakika hizo, anaanza kwa kona fupi na mpira umekwisha kwenye uwanja huu wa Save Sport, ambapo timu ya Young Boys wamekwenda kifua mbele kwa mabao 2-1. Muda wote ilikuwa na mimi Chazi Msambia Elengelela nikiwa na Sele Mwamba, watu wa Kasaco Media. Tukutane siku kama ya leo. Bye bye, alamsiki.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.